Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, leo nakuletea top 10 mataifa yenye nguvu zaidi duniani kivita, sio nguvu ya uchumi au kitu kingine, kivita. Most powerful countries militarily in the world. Na katika listi hii itahusisha pia magari ya kivita, ndege za kivita, majeshi ya ardhini, angani na kwenye maji, lakini pia itahusisha hadi makundi ya kivita, yani allies kama NATO na kadhalika. Sasa namba 10, Italy. Italy ina wanajeshi 171,000 ambao wapo kazini. Bajeti ya ulinzi ni dola bilioni 28, shilingi za Kitanzania trilioni 59. Ina matanki au vifaru 200, lakini magari ya kupigana 2600, lancha za kulanchi makombola zaidi ya 78. Ina nguvu ya kivita ya anga ambapo jumla ya ndege za kivita 830, kati yao ndege 110 ndege za kivita yani fighter jets na helikopta zaidi ya 400. Ndege zao nyingi ni Eurofighter, ndege za Ulaya na F-35 ndege anazotengeneza Marekani. Nguvu ya jeshi la wanamaji. Italy ana meli za kivita zaidi ya 180 akiwa na ndege au meli za kubeba ndege za kivita mbili, lakini pia ana meli za kuharibu yani destroyers 4 na meli zingine. Namba 9 inashikwa na Uturuki. Ana wanajeshi 355,000 ambao wako tayari kwa vita, yani wako kazini. Wakati huo huo, bajeti ya ulinzi ni dola bilioni 19, fedha ya Kitanzania bilioni 44, kumradhi, trilioni 44. Ana matenki zaidi ya 2500. Ana magari ya kupambana zaidi ya 7,000. Nguvu ya anga. Uturuki ana ndege zaidi ya 1,050. Uturuki kati yao ndege zaidi ya 240 ni za kivita fighter jets. Helikopta zaidi ya 500. Asilimia kubwa ya ndege zake ni F6, F-16 Eagle Wing ambazo ni multi-role attack strike jets. Nguvu ya jeshi la wanamaji, ana meli zaidi ya 190 za kivita. Kati yao hana hata ndege moja, kumradhi, meli moja ya kubeba ndege ya kivita. Namba 8 inashikwa na Korea ya Kusini. Wanajeshi 590,000 wapo kazini wakati huu. Bajeti yake ya ulinzi ni dola bilioni 43, fedha ya Kitanzania trilioni 89. Ana matenki zaidi ya 2300, magari ya kivita zaidi ya 2800, mifumo ya kuranchi roketi zaidi ya 3400. Huyo ni Korea ya Kusini. Nguvu yake ya anga, ana ndege za kivita zaidi ya 1600, kati yao fighter jets ni zaidi ya 430 na kati yao helikopta ni zaidi ya 750. Ndege zake kubwa ni F-35, F-16 na F-15. F-35 ikiwa ndio kinara yenye teknoloji ambayo ni stealth fighter, ndege zisizoonekana kwenye rada. Nguvu yake ya jeshi la wanamaji Navy, ana zaidi ya meli 150. Wakati huo ana meli ya kubeba ndege za kivita moja tu, aircraft carrier. Destroyer anazo 12 ambazo zina uwezo wa kuharibu, lakini pia ana submarine 17 za kupita chini ya maji, nyambizi. Namba 7 inashikwa na United Kingdom, Uingereza. Bajeti yake ya ulinzi ni dola bilioni 50 sawa na trilioni 114 za Kitanzania. Ana matenki 227, magari ya kupambana ni zaidi ya 2300, mifumo ya kuranchi roketi ni zaidi ya 89. Air power, nguvu ya majeshi ya anga. Ana ndege zaidi ya 900, 160 zikiwa ni fighter jets, 270 zikiwa ni helicopters na Ndege zake nyingi ni Eurofighter na F-35 Eagle Wings, japo wengi huwa wanaamini Uingereza anapendelewa, na hata mimi kimtazamo naona bado yuko nyuma, ila kwenye listi huwa anapendelewa. Meli zake ni 80 tu na aircraft carrier ni mbili zenye uwezo wa kubeba ndege za kivita. Ana submarines 10 na frigates zikiwa 12. Namba 6 inashikwa na Japan. Ana wanajeshi 247,000 wapo kazini. Bajeti ya ulinzi dola bilioni 47, fedha ya Kitanzania trilioni 106. Jeshi la ardhini unaambiwa ana matanki zaidi ya 1000, magari ya kivita zaidi ya 840, mifumo ya kulanchi zaidi ya 390. Japani, nguvu ya jeshi la wanaanga, ana ndege zaidi ya 1550, kati yao 370 zikiwa ni fighter jets, 640 zikiwa ni helicopter, fighter jets nyingi zikiwa ni F-15 na F-35 Eagle Wings. Huyo ndio Japan. Tukamtizame kwa upande wa jeshi la wanamaji. Japan ana meli 155 akiwa na helicopter carriers 4 zenye uwezo wa kubeba helicopter meli hizo. Hana aircraft carrier bali ana destroyers zenye uwezo wa kuharibu 26. Kisha namba 5 inashikwa na Ufaransa. Wanajeshi 300,000 wa Ufaransa wapo kazini na bajeti yake ya dola bilioni 63 hutumika, hiyo sawa na fedha ya Kitanzania trilioni 140. Jeshi la ardhi, tanks 406, magari ya kivita zaidi ya 3200. Jeshi la anga, ndege 1250 na zaidi, kati yao zaidi ya 190 ni fighter jets na 560 ni helicopter, na asilimia kubwa ni Dassault Rafale anazotengeneza yeye mwenyewe na Mirage 2000. Naval Power, jeshi la wanamaji, ana jumla ya meli 180, kati yao meli zenye uwezo wa kubeba ndege za kivita ni moja aircraft carrier, lakini pia ana helicopter carrier zenye uwezo wa kubeba helicopter tatu, kisha ana destroyers zenye uwezo wa kuharibu 10 na meli za mashambulizi nyingine. Namba 4 inashikwa na India. Wanajeshi milioni 1,450,000 wapo jeshini wakati huu, wapo kazini. Defense budget bilioni 67 dola, hiyo ni sawa na fedha ya Kitanzania trilioni 134. Jeshi la ardhini, tanki zaidi ya 4800, magari ya kupambana zaidi ya 2900, rocket launch zaidi ya 600. Tuje air power, jeshi la anga la India, ndege zaidi ya 2100, kati yao 570 na zaidi zikiwa ni fighter jets, 700 na zaidi zikiwa ni helicopters, wakati ndege kubwa zaidi zikiwa ni SU, MK na Rafale pia na Mirage. Lakini pia anatumia Tejas na MiG-29 anazonunua kutoka kwa Urusi, Russia na Tejas akitengeneza, yani indigenous. Nguvu ya jeshi la wanamaji, ana meli zaidi ya 300, wakati ana aircraft carrier moja yenye uwezo wa kubeba ndege za kivita, lakini destroyers anazo 11 zenye uwezo wa kuharibu, submarine zikiwa zaidi ya 20. Namba 3 inashikwa na China. Wanajeshi milioni 2 wako kazini wakati huu, likiwa jeshi kubwa zaidi duniani. Tuje kwenye jeshi la ardhi. Defense budget, yani budget ya ulinzi, dola bilioni 174, hiyo ni trilioni 400 za Kitanzania anaziweka kwenye ulinzi, kwenye defense ya ulinzi tu. Matanki zaidi ya 7,000, magari ya kivita zaidi ya 4800, rocket launcher zaidi ya 1700. Hiyo bajeti yake nimeiogopa, inatosha kutuendesha sisi miaka 10, yeye ni ulinzi tu. Jeshi la anga China, Ndege zaidi ya 4500, kati yao 1670 zikiwa ni ndege fighter jets, 1000 na zaidi zikiwa ni helicopters. Unaambiwa fighter jets kuu ni J20 Stealth fighter, lakini pia Su 30, Su 27, Su 35 anazonunua kutoka kwa Russia na J10. Navy, jeshi la wanamaji China, meli zaidi ya 700, acha kabisa. Ana meli zenye uwezo wa kubeba ndege za kivita, aircraft carrier tatu kwa sasa, lakini pia ana destroyers 33, submarine ambazo ni nuclear powered submarine anazo 75, destroyers ziko 35 na meli ndogo ndogo. Namba mbili ni Russia Federation, Urusi. Watu 900,000 wapo kazini kwenye jeshi lake wakati huu. Anasifika kwa kuwa na wanajeshi warembo. Unakutana mrembo afu mjeda, acha jichanganya uone. Lakini bajeti ya ulinzi dola bilioni 61, fedha ya Kitanzania trilioni 126. Matanki 13,500, nafikiri hii ni largest tank army in the world. Lakini pia magari ya kupambana kivita ni 35,000, nafikiri nayo ni largest armored fighting vehicle in the world. Lakini pia launch systems ni largest in the world ambayo ni 8,000. Air power, nguvu ya anga, ana ndege zaidi ya 4200, wakati zaidi ya 1100 zikiwa ni fighter jets na helikopta zaidi ya 1400, na fighter jets kubwa zake ni Su 57, Su 35, Su 13, Su 30 na MiG, zote zikiwa ni indigenous, yani made at home. Tuje jeshi la wanamaji Navy, ana meli zaidi ya 400, aircraft carrier ya kubeba ndege za kivita ikiwa ni moja tu, destroyers zikiwa ni 11, lakini submarines zikiwa 60 ambazo zote ni nuclear powered submarines, yani nyambizi. Na namba moja, superpower of the world, USA superpower. Huyu baba ndio mbabe wa dunia. Wanajeshi 1,400,000 wapo kazini wakati huu. Jeshi la ardhi, Infant Army, unaambiwa bajeti ya ulinzi largest in the world defense budget dola bilioni 693. Hiyo ni sawa na fedha ya Kitanzania trilioni 1500. Inaweza kutuendesha miaka kama 18 hivi. Acha kabisa. Tanks, ana tenki ya 8,000, lakini pia unaweza kuona armored fighting ni zaidi ya 14,000. Ndege, nafikiri largest air force in the world, ana ndege jumla 14,000, fighter jets zikiwa zaidi ya 2800, helicopter zaidi ya 5700. Ndege zake ni F-22 Raptors, F-35, F-35B Lightning, lakini pia F-16 Eagle Wing na F-18. Navy, jeshi la wanamaji, meli zaidi ya 500, aircraft carrier ziko 11, largest aircraft carrier number in the world, lakini helicopter carrier ziko tisa zenye uwezo wa kubeba helicopter. Submarine ni 70 na zaidi, na zote ni nuclear powered submarine. Huyo ndiyo USA. Comment below who is the most powerful country, nani ni mbabe? Pia like na subscribe.